Mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV hapo uko poa au sio bana? Sasa mara baada ya mpambano kati ya mabondia wawili Mike Tyson pamoja na Jake Paul katika uwanja wa AT&T Stadium kule nchini Marekani. Sasa ni watu wengi ambao walibeti dhidi ya pambano hilo. Moja kati ya mtu ambaye alibeti na kupoteza ni rapper Drake ambaye amepoteza dau lake la takribani dola 355,000 aliloweka kwa Mike Tyson kumshinda Jake Paul katika pambano hilo. Ingawaje Mike Tyson amekuwa na heshima kubwa kama bingwa wa zamani, Tyson mwenye umri wa miaka 58 alipoteza, na hii ni kwa uamuzi wa majaji dhidi ya Jake Paul mwenye umri wa miaka 30. Sasa Drake alikuwa akitarajia kushinda takribani dola 1,011,750 kama Tyson angeshinda. Lakini pia hii si mara ya kwanza kwa Drake kupoteza dau kubwa, kwani alishapoteza milioni 1, na hii ni mara baada ya kubet kuwa Ufaransa ingeshinda Argentina ndani ya dakika 90 kwenye fainali ya kombe la dunia mnamo mwaka 2022. Lakini pia dau jingine ambalo aliwahi kupoteza ni takribani dola milioni 1.2 alipobeti pia Jake Paul dhidi ya Tommy Fury. Sasa mbali na hilo Jake Paul ameweza kumshukuru Mike Tyson kwani bila yeye asingeweza kufika hapo alipo. Tunatambua kwamba kama unakumbuka mnamo mwaka 1999 Jake Paul ndipo alipokutana na Mike Tyson akiwa ni mtoto mdogo kabisa. Kama unavyoona picha hiyo hapo ambayo inapita hapo, unaweza kuona vile ambavyo Jake Paul alikuwa ni mdogo na Mike Tyson alikuwa ni mkubwa tayari. Kwa kukadiria ni kama Mike Tyson anaweza kuwa hata baba kwa Jake Paul, lakini pia mpaka kufikia mwaka 2024 wakaja kuingia kwenye pambano ambalo Mike Tyson ameweza kupigwa na Jake Paul kwa point, au sio bana? Sasa endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Langu jina ni Yasinta Daniel.
You whip up my appetite.